60.9. Sasa ni zamu ya Regan Pancho. Nasoma ngapi hapo? Shukrani sana. Mkwakwate. Mkwakwate, tungependa kujua hivi sasa unaenda kufanikisha Tanzania dhidi ya Mkongomani, mawili wa Tanzania. Pawa ziko za kutosha, wewe una pawa pia, unabeba kipi cha kipekee kuhakikisha unampiga mpinzani wako?
Bwana, mimi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, nipende kuishukuru timu yangu ya JKT, nipende kumshukuru Victor Boxi, nipende kumshukuru Saidi Ofu, makocha wangu wote wa JKT, Victor inaniangalia. E bwana, cha kumwambia Regan Pancho, Regan Pancho kamtukana Muza Sanda, inabidi nimzike uchi. Kesho Regan Pancho na mzika uchi, kamtukana Muza Sanda, kakanyaga msitu wenye miba mikali, huyu hawezi kutambuka kivyovyote. E bwana, Ramadhani Mkwakwate naongea pasugu mtata. E bwana, kesho nakuja kukinukisha mapema sana naanza.
Shukrani sana. Anaingia kwenye msitu wenye miba ya kutosha. Kwako Regan Pancho, umesikia ulichokisema, anaenda kuwakilisha Tanzania na umemtukana Muza Sanda. Wewe utaenda kuzikwa bila ya nguo. Unamwambiaje?
Asante sana. Ya kwanza nasalimia ndugu wangu wote wa Tanzania, nasalimu pia na ndugu wangu wote wa Kongomani wanaoishi hapa. Huyo siwezi kujibu, yaani ni mtu zamani, yaani anaongea kama mtu amelishwa na naona nimeongea zamani. Neno naweza sema ya muhimu sana kwangu mimi. Naomba support kwanza kwa ndugu wangu wa Kongomani wanaoishi hapa. Nawaona Kariakoo, Kinondoni wanajaza pesa, lakini hapa kujaza inaweza jaa milioni 2 inajaza hapa. Naomba sana mje msapoti, sio Wakongo wenyewe, hata na Watanzania, tunaishi Tanzania. Kipande moja iko Kongo, kipande moja Tanzania. Yaani msiniite Mkongo tena, niite Mkongo Tanzania.
Shukrani sana Regan. Tufanye kesho, kesho tutaenda kuonyeshana pesa ya kutosha hapo. Ramadhani Mkwakwate dhidi ya Regan Pancho. Kesho nguvu zinaongea, mkanda huo hapo huo. Bila shaka kesho nyimbo.